Uwezo wangu, achia kwa jina la Yesu. Anza kushambulia kwa jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, ninakamata mashetani wote waliotumwa kuiba uwezo ndani ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, alikuweko mtu ametumwa kutokea kwa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akaja kuwafundisha watu, kuwafundisha watu kuacha dhambi, kumgeukia Mungu, kutubu dhambi zao, kutengeneza njia ya Bwana, kuyanyosha mapito kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kama yuko mtu aliyetumwa kutokea kwa mashetani, kutokea kwa wachawi, kutokea kuzimu, kwa jina la Yesu, aliyetumwa kuharibu uwezo ulio ndani ya watu wa Mungu, uwezo wa kumtumikia Mungu, uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kuwa na ndoa, uwezo wa kuzaa watoto wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uliyeibiwa uwezo, kila uliyeibiwa uwezo, Mungu akasema nanyi mtapokea uwezo utokao juu kwa jina la Yesu, akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uwezo ulioibiwa, kila uwezo uliofichwa, kila uwezo ulionyang'anywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamrisha leo, ninaamrisha leo kwa jina la Yesu, achia uwezo ulionyang'anywa watu wa Mungu, ulioibiwa watu wa Mungu kwa jina la Yesu, achia uwezo wetu, achia uwezo wetu, achia uwezo wangu, achia kwa jina la Yesu. Leo kuzimu achia, mashetani achia, wachawi achia kwa jina la Yesu. Kila uliyeiba uwezo wa mtu wa kusema, uwezo wa mtu wa kuomba, uwezo wa mtu kwa jina la Yesu, na kuponda na kuvunja na kuteketeza na kuponda kwa jina la Yesu, na haribu nguvu zako na fyeka uwezo wako kwa jina la Yesu. Achia mikono ya giza iliyoiba uwezo, iliyoiba uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia mamlaka ya watu, uwezo wa watu wa Mungu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo wako wa kubeba mimba na kukuza mimba na kuzaa mtoto uwe ndani yako. Uwezo wako wa kufanya biashara na kufanikiwa uwe ndani yako. Uwezo wako wa kuanza ujenzi na kumaliza nyumba uwepo uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo wako wa kuanza mradi na kufikisha mwisho uwepo ndani yako kwa jina la Yesu. Shapapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, nashindana na jeshi ya giza ambayo yamechukua uwezo, yameiba uwezo, yamenyang'anya uwezo watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Uwezo wa wewe kujenga nyumba uliochukuliwa na shetani, ulioibiwa na shetani, kwa jina la Yesu wakurudishie uwezo wako, tunawanyang'anya uwezo wako kwa jina la Yesu. Achia uwezo, achia uwezo wetu, uwezo wako wa kuona maono, uwezo wako wa kwenda ng'ambo, uwezo wako wa kusafiri katika mataifa na kufanya biashara na kuhubiri Injili na kutenda mambo makubwa kwa jina la Yesu. Uwezo wako wa kuona mambo makubwa, uwezo wako wa kufikiri makubwa, uwezo wako wa kuamua mazuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uwezo ulionyang'anywa na wachawi na mashetani kwa jina la Yesu tunawavunja vunja leo kwenye ulimwengu wa roho. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia baraka za watu wa Mungu, achia upenyo watu wa Mungu, achia uwezo wao, achia uwezo wao kwa jina la Yesu. Uwezo wa kuona mambo ya rohoni achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na hawa ndio wale waliaminiwe jina lake. Kwa jina la Yesu, achia uwezo watu, achia uwezo wa watoto wa Mungu, achia shetani na majeshi yako, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia na kunyang'anya leo uwezo na mamlaka na nguvu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, tunakubariki Bwana majeshi. Asante Mfalme, mrudishie huyu mama uwezo wake, mrudishie huyu baba uwezo wake, mrudishie mchungaji uwezo wake, mrudishie mtoto uwezo wake, uwezo wa kufaulu masomo, uwezo tena wa kuelewa darasani, mrudishie uwezo kila aliyenyang'anywa uwezo wake kwa jina la Yesu. Watu wanasema mwanangu alikuwa na uwezo mzuri, sasa hivi hana. Kumbe umechukuliwa na watu, kumbe umeibiwa na watu kwa jina la Yesu. Unasema zamani nilikuwa na uwezo wa kuuza matenga 10 ya nyanya, ya vitunguu, ya mchicha, sasa hivi hata tenga moja linashindikana kuisha. Kwa jina la Yesu ninaamuru kwa Yesu. Unasema zamani nilikuwa na uwezo wa kulima mpaka eka 5 na ninapata faida nzuri, sasa hivi uwezo haupo, hata eka 1 haiwezekani, hata eka 1, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo. Unasema zamani nilikuwa na uwezo wa kuzungusha biashara ndani ya mwezi mmoja na milioni 5, sasa hivi uwezo huo haupo, umekwenda wapi? Namwita Yesu, namwita Yesu, namwita Yesu, namwita Yesu. Familia yenu imepoteza uwezo wa kunywa chai nzuri, wa kunywa chai nzuri, wa kuvaa nguo nzuri, wa kuoa vizuri, uwezo umepotea. Zamani ulikuwepo, imebaki historia. Ninaamrisha leo kwa jina la Yesu, kila uwezo wa familia uliopotea, ulionyang'anywa, uliochukua na shetani na wachawi walioharibu uwezo wenu, kwa jina la Yesu, pokea uwezo wenu leo, pokea uwezo wenu leo. Mungu amefurahi kurudishia tena uwezo kwa jina la Yesu. Ukawe na imani, ukawe na matumaini kwa damu na kondoo, kwa maana imeandikwa, Mungu akiwapa hakuna tena atakayewanyang'anya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea baraka hiyo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.